Kufanana na mtu mwingine ni kutengeneza udhaifu katika mwili wa Kristo. Unapojaribu kupambana kutafuta kufanana na mtu mwingine, unakuwa unatengeneza udhaifu katika mwili wa Kristo. Naomba niulize swali, watumishi wa Bwana. Mwili huu Mungu ameubariki viungo vingi. Mwili wako Mungu ameupa viungo vingi. Naomba niulize, unaonaje miguu yako itamani kuwa kama macho? Sawa jamani, eh? Kwa maana yake miguu wakati huo inapotamani kuwa macho, miguu hiyo iwe macho wakati huo. Kitakachotokea utakosa miguu, maana miguu imekataa kuwa miguu. Sawa jamani, eh? Ukitokea mbele ya watu watasema huyu ni kiwete. Ni kweli au sio kweli? Na umekuwa kiwete kwa sababu miguu yako imekataa kuwa miguu. Kwa umeonekana ni kiwete, maana miguu yako imekataa nafasi yake. Lakini pia macho yakitaka yawe mikono, kitakachofanyika ni hiki: ukitokea mbele za watu utakuwa huna macho, maana macho yamekataa kuwa macho. Watu watakapokuona watakuita nani? Kipofu. Hawatasema jamaa kabarikiwa na mikono minne, maana macho yameshakuwa mikono, kwa una mikono minne. Hawatasema jamaa kabarikiwa na Mwenyezi Mungu huyu. Watasema ole wetu, jamaa ashapata hasara, maana hana macho, kipofu huyu. Sasa maandiko yanasema sisi ni viungo, kila mmoja na mwenzake. Unapokataa kuwa hivyo ulivyo, unatengenezea udhaifu. Mwili utaonekana una mapungufu kwa sababu kuna mtu mmoja amekataa uhalisia wake. Unapopambana kuwa kama mtu fulani hivi bila kujali ushawishi na mvuto alionao katika jamii, unajitengenezea udhaifu.